Eti jamani, mnafikiri kwamba RK yuko sahihi kufanya maamuzi ama kuchukua maamuzi ya kumwacha Faila kwa sababu amegundua kwamba haya sio mapenzi? Hakuna mtu ambaye anaweza kuuza utu wake, yani auze mwili wake eti kisa anataka akusaidie. Hicho kitu hakipo, na mimi nimeungana na RK na nimpongeze kwa kufanya maamuzi magumu, japokuwa pia litakuwa ni swala ambalo litamwathiri kisaikolojia, kwa sababu haya ni mahusiano ya kama sio ya nne ya tatu. RK anatengana na wapenzi wake. Tuliona jinsi alivyokuwa akipendana na Aisha, mwisho wa siku akaja kuachana kijinga, na hapo RK akasema kwamba hata kuja kudeti na mwanamke yoyote yule, akawachukia wanawake, lakini at the end of the day akashindwa kukaza, akaingia kwenye mahusiano na Faila, lakini leo amegundua tena Faila anamchiti. Unafikiri ni yupi tena ambaye ataubadilisha moyo wa RK? Ni yupi ambaye atamshawishi RK waweze kuingia kwenye mahusiano tena? Unafikiri kwamba dada yake Nice anaweza akachukua nafasi ya hawa wanawake wote? Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, halafu twende tukaangalie ni kwa kiasi gani kuna mtu mmoja tu ambaye nafikiri kwa sasa anaweza akapata nafasi ya kuingia kwenye mahusiano na RK. Kiufupi ni kwamba baada ya RK kupigwa hili tukio na Faila, hata kuja kumwamini mwanamke yoyote yule, labda itokee miujiza imetokea imefanyika na RK akasahau yote yaliyoweza kupita, then ataanza kuamua kudeti na mwanamke mwingine, lakini at this time RK sidhani kama atakuwa na moyo wa kumwamini mwanamke yoyote yule, kwa sababu amekuwa akipigwa matukio ambayo yanamfanya athirike kisaikolojia. Lakini tukumbuke tu kwamba kuna mwanamke mmoja tu ambaye alishamwambia siku zote ya kwamba wanawake wote watamsaliti, ataingia kwenye mahusiano na kila mwanamke lakini watamwacha, isipokuwa dada yake tu. Dada yake hawezi kumwacha hata siku moja. Na mimi naona kabisa kwamba RK anakodumbukia ni kule kule alikokataa kudumbukia, na ninaona kabisa kwamba huenda RK akaingia kwenye mahusiano na dada yake, japokuwa yatakuwa ni mahusiano ya siri, lakini siombi yaweze kutokea haya, lakini haiwezi kupinga kabisa, yani haiwezi kupingwa, lazima aingie kwenye mahusiano na dada yake Nice. Lakini kuna faida gani atakazozipata baada ya kuingia kwenye mahusiano na dada yake Nice? Tunafahamu kwamba japokuwa ni dada yake, lakini hawashei damu, wanashare damu kwa upande wa mama, lakini kwa upande wa baba hawashei damu, lakini after all tayari wamesha share kitu fulani vibondi, kwa hiyo ni mtu na ndugu yake. Kwa hiyo wakiingia kwenye mahusiano watakuwa wamefanya makosa makubwa, na hata hivyo Mwenyezi Mungu pia atachukia kwa kitendo ambacho watakwenda kukifanya, lakini hakuna jinsi kwa wakati huu. Namna pekee ya kumsaidia RK ashindwe kabisa kuwaza mambo ya kipuuzi yaliyopita, ashindwe kabisa kuwaza wanawake zake, ni kuingia kwenye mahusiano na dada yake, kwa sababu dada yake kwa wakati huu sidhani kama atamsaliti kama anavyomsaliti hawa wanawake wengine. Ukijaribu kuangalia unaweza kusema kwamba Faila hajamsaliti RK, lakini at the same time nafikiri kwamba amefanya upumbavu, kwa sababu huwezi ukamsaidia mwanaume wako pindi anapokuwa na shida kwa kuuza mwili wako. Huenda Faila akawa anahisi labda yuko sahihi kwa kile anachokifanya, lakini mimi naona kabisa hakuna kitu anachokifanya zaidi ya upumbavu, kwa sababu RK angehitaji afanye hivyo angemwambia, lakini kwa wakati huu sidhani kama amefanya kitu sahihi, na ni kitu ambacho naona kabisa kwamba yeye mwenyewe atakuwa amependa, labda anataka kufanya mapenzi, na RK alishamkatalia kabisa kwamba hawawezi wakafanya mapenzi yoyote kwa sababu hayuko sawa katika wakati huo hapo. So nafikiri kwamba hili swala aliamua kulitumia tu kama sababu ya kuonekana kwamba anamsaidia RK, kumbe anataka kutimiza haja zake. Kitu kama hicho hapo ndo nafikiri kwamba kinaweza kikawa kilifanyika hapo. Lakini pia tumeweza kuona mwamba Mr Prince ameweza kumshawishi Faila ya kwamba anahitajika waweze kulala walau hata mara moja ili kesi ya mwamba iweze kusovika, na moja kwa moja itaonekana Faila ndo amemsaidia RK. Lakini sidhani kama hata Faila akimsaidia RK kusolve ili tatizo la kesi yake, sidhani kama RK atakubali kuingia kwenye mahusiano naye tena, kwa sababu RK sio mpumbavu, ameshagundua kitu kinachoendelea hapo, kila kitu kinachoendelea. Na siku zote tumekuwa tukiona RK akigundua kwamba wewe mwanamke unatembea na mwanaume mwingine, hawezi kupita kwenye njia yako hata siku moja, kama tulivyokumbuka kwenye episodi zilizopita pindi ambapo Aisha aliweza kumsaliti kwa kuolewa na Mr. Duma. Aisha aliamua kumwacha Mr. Duma na kurudi tena kwa nani? Kwa RK. Lakini RK aliweka msisitizo akisema kwamba wewe ni mke wa mtu, mimi siwezi kutembea na wewe tena. Japokuwa kuna muda alianza kulegeza kamba, alianza kufungua gufuli lililoufunga moyo wake wa kupenda tena, akaanza kumpenda na kutaka kurudiana na Aisha, lakini haikuwa bahati nzuri, ikaonekana kwamba Aisha ametoroka, ameenda nchi za nje huko, tutajua wenyewe mbele ya safari. Sasa kitu kama hicho ndo naona.
Kitakuja kutokea kwa Faila, hata kama atalala na mwamba Mr Prince na kesi ya RK itasoviwa, lakini sidhani kama RK atakubali kuingia tena kwenye mahusiano na Faila. At the end of the day, nahisi wakati huu tungeacha kuchambua kuhusiana na kile kinachoendelea kwa RK pamoja na Faila, then tukaangazie kuhusiana na kwa mwamba Veso. Veso bwana aliattempt kutaka kutoa ujauzito wa Maria. Maria bwana amepambana huko hospitali, ujauzito haujatoka na kwa sasa yuko vizuri kabisa, na imekuwa ni taarifa mbaya kwa upande wa Veso kwa sababu Veso alisema kwamba hataki kuwa baba kwa wakati huu, lakini pia daktari aliyehusika na kumtibu Maria amempa onyo na kumwambia kwamba isije ikajirudia hili swala tena la kutaka kuattempt kutoa ujauzito wa Maria kwa sababu atampeleka kwenye mikono ya sheria. Naamini kwamba Veso hana kitu kingine cha kufanya tena. Nafikiri kwa sasa anatakiwa kuwa mpole, lakini pia unaweza ukasema kwamba au Lady Maria atakuwa amefanya kamchezo kama alikomchezea RK. Yani RK alikuwa akihudumia, akitoa fedha, akitoa kila kitu, akimlisha Maria akijua kwamba ujauzito upo, kumbe ushatolewa. Sasa kitu kama hiki hapa ndo ninachokifikiri, labda anataka kumkomoa Veso kwamba yes, ametaka kutoa ujauzito, hata yeye alichokuwa anakitaka na yeye ndo anachokitaka. Nafikiri kwamba hata yeye alitamani kuona ujauzito unatoka, lakini labda atakuwa amepanga mbinu ama njama na daktari ili jamaa aendelee kumtibia, aendelee kutoa hela, aendelee kumtreat vizuri, aendelee kumhudumia kwa kila kitu Maria akijua kwamba ana ujauzito wake. At the end of the day aje kugundua kwamba hana ujauzito, na wakati huo Maria atakuwa ameshajenga kibanda. Yeah, kitu kama hicho hapo nahisi huenda Maria atakuwa anakifanya kama kawaida yake, yani ndio michezo yake, na wakati huu hana kazi yoyote ile, na kwa jinsi ambavyo alikuwa na hasira na bwana mdogo Veso, nafikiri this time Veso ameingia kwenye mtego aliotegwa na Maria. Yani alifikiri kwamba anamweza Maria bila kujua kwamba ameingia kwenye mtego na njama za Maria, lakini huenda sio hivyo. Lakini wakati huu nafikiri kwamba itakuwa ni vema kama pia tukazungumzia kuhusiana na tukio linaloendelea kwa Mr. RK na mpenzi wake Faila. Bwana Faila amezamilia kabisa kutumia njia ile ile ya kumsaidia RK kwa kutembea na Mr. Prince. Sasa hajui kwamba moyo wa binadamu siku zote sio wa kuamini. Prince anaweza akawa amemwahidi kweli kwamba atamsaidia kusolve kesi ya RK endapo tu atakubali kulala naye angalau kwa siku moja tu. Sasa hajui kwamba Mr. Prince anaweza akamgeuka, na wote tunafahamu kabisa kwamba mtu ambaye yuko nyuma ya hii kesi ni Mr. Duma. Duma anafahamu kabisa kwamba mwamba akileta ujinga atamuua. So nafikiri kwamba hana sababu ya kumsaidia RK na wala hana sababu ya